Wafugaji kaunti ya Baringo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Benki Kuu ya Kenya kusaidia katika uzinduzi wa maabara kuchukua vipimo vya mifugo. Awali wafugaji katika kaunti hii walikuwa wakifunga safari hadi mjini Nakuru au Eldoret kwa huduma kama hii.
Ni katika mafunzo ndani ya maabara hii mpya uliozinduliwa na Benki Kuu ya Kenya eneo la Marigat, kaunti ya Baringo. Daktari huyu wa mifugo akiwa darasani kutoa maelekezo ya jinsi ya kupima sampuli kubaini ugonjwa hakika ulioathiri mifugo. Maabara ambayo italeta mwanga na afueni kwa wafugaji wengi kaunti ya Baringo.
This has been an expensive and cumbersome exercise for the veterinary practitioners, farmers, and in the county.
Kwa mara ya kwanza watapata kujua magonjwa yanayoandama mifugo yao bila kufunga safari kutoka kaunti hii hadi nyingine na sampuli mikononi, wakitafuta huduma hii muhimu kwa mifugo wao.
Production of quality animal products free from diseases and antibiotic residues for export and reduce antimicrobial resistance through judicious use of antibiotics following culture and sensitivity tests. Eliminating the cumbersome and expensive transport of samples to either VIL, Nakuru or Eldoret for processing and analysis.
Uzinduzi huu pia uliwapa madaktari wa mifugo nafasi ya kupokezwa vijitabu vilivyotafsiriwa kwa lugha ya mama vitakavyosaidia kujielimisha na kuelewa kwa undani kuhusu magonjwa mbalimbali yanayowapata mifugo mara kwa mara, na hivyo itakuwa rahisi kutatua matatizo zinazoathiri mifugo.
Wakiwa na wakulima wakiwa na hiki kitabu na wajihamasishe kabisa kujua zile signs za magonjwa fulani na management yake.
Ikumbukwe kwamba wengi wa wakazi wa kaunti ya Baringo wanategemea mifugo kama kitega uchumi, baadhi ya wafugaji wakiwa wa kuhamahama. Hivyo basi nafuu ipo kutokana na mradi huu utakaopunguza kwa kasi kiwango cha wafugaji kupoteza mifugo kutokana na magonjwa. Gladys Koech, Runinga ya Citizen.